Subhanaka la ilma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tukakutana tena hii leo katika siku yetu hii kama kawaida. Alhamdulillah. Na leo tumeonelea tuzungumze namna ya Kuupokea mwezi wa Ramadhani. Imeelezwa kwa namna nyingi na wanachuoni wengine, wamesema kaifa nastakbilu Ramadhan, kitabu tutakachokitumia hapa kaifa nastafidu min Ramadhan, na wanachuoni wanatueleza haya ili tuweze kuipata ile faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuipate kisawa sawa. Kwa sisi tuliokuwepo hapa au hata waliopo online, tukiulizana leo mwezi ngapi Shaabani? Leo mwezi ngapi Shaabani? Salum, leo mwezi ngapi? Leo mwezi 7. Na umuhimu wa miongoni mwa kupata faida mwezi wa Ramadhani ni kufuatilia mwezi wa Shaabani. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo hadithi imesimuliwa kama sikosei na Bibi Aisha radhiallahu anha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadhibiti zaidi siku katika mwezi wa Shaabani kuliko alivyokuwa anadhibiti katika miezi mingine. Lengo ni kuhakikisha kwamba anakuwa na uhakika kwa tarehe sahihi ya Ramadhani imeingia na kuwa Ramadhani imetoka. Usipofuatilia kisawasawa mwezi wa Shaabani, maana yake itakuwa unaweza ukaingia Ramadhani, pengine Ramadhani haijaingia ikawa imesema imeshaingia, au ikawa Ramadhani imeingia lakini wewe unaona haijaingia. Ala kulli hali, pamoja na kuwepo mitandao mbalimbali sasa hivi, lakini bado changamoto hizo zinajitokeza vile vile. Kwa miongoni mwa namna ya kuweza kupata faida katika mwezi wa Ramadhani, mojawapo ni mtu kufuatilia tarehe ya mwezi wa Shaabani kisawasawa, siku hadi siku, mpaka kujua imefika mwezi 29 na mwezi 30, kama 29 kukaa, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man swama yauma shaki, atakayefunga siku ya mwezi 30 Shaabani bila kuwa na uhakika kwamba Ramadhani imeingia, faqad asa Abul Qasim, basi mtu huyo anakuwa amemwasi Abul Qasim. Kwa hiyo kwa kadiri ya mtu mtazamo wake ulivyo, anayefuatilia mwezi wa kimataifa, anafuatilia mwezi kwa mujibu wa eneo husika, basi miongoni mwa mambo muhimu na kupata faida sawa sawa katika mwezi wa Ramadhani ni kufuatilia siku za mwezi wa Shaabani kisawasawa. Kama tulivyozungumza, kainastafidu min Ramadhani, ili tupate faida katika mwezi wa Ramadhani, ili tupate faida katika mwezi wa Ramadhani. Na chuoni hapo anasema kwanza, al-istidadu lil-a'mali saliha. Jambo la kwanza kabisa, al-istidadu lil-a'mali saliha, kujiandaa kwa kufanya amali njema, kujiandaa kwa ajili ya kufanya amali njema. Shekhe anasema hukumu za Allah, hikmatullahi jalla wa ala, hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, ayajala hadhihi dunya mazra'atu lil-akhirah, ni kule kuifanya dunia hii ni shamba kwa ajili ya akhira, wa midana litanafis, lakini pia kuifanya hii dunia ni uwanja wa mashindano, wa kushindana watu. Wapo watu wanashindana katika dunia, wapo watu wanashindana katika kwa ajili ya kupata faida za akhira. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, alivyokuwa amezungumzia khitamuhu miskun, akizungumzia pepo akazungumzia Yale watakayoyapata watu wa peponi. Akamalizia kwa wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Khitamuhu, yani kile kinywaji watakachokunywa watu wa peponi mwisho wake kina ladha na harufu, kina harufu ya miski. Wa fi dhalika, na kwa ajili ya hayo zile neema mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja kwa ajili ya watu wa peponi, basi falyatanafasil mutanafisun, na washindane wenye kushindana kwa ajili ya kuzipata neema zake za Allah subhanahu wa ta'ala, rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu washindane namna gani watakuja kuzipata neema hizo na fadhila hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Shekhe anasema amefanya dunia huu midana litanafus, ni uwanja wa mashindano, wa mapambano, watu wanashindana. Wapo watu wanashindana kwa ajili ya maslahi ya dunia, lakini pia wapo watu wanashindana kwa ajili ya maslahi ya akhera. Kwa hiyo ala kulli hali, dunia ni uwanja wa mapambano, na hapa tunazungumzia mashindano na mapambano kwa ajili ya kufanikiwa kule akhera. Wa kana min fadli rabbi, na ikawa katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, annahu yajzi ala alqalili bilkathiri, analipa kwa kufanya jambo dogo tu kabisa, analipa malipo mengi kabisa. Wa yudhaafu alhasanati, na akazidisha katika mema, katika mazuri. Wajalu ibadati mawasim, na akaweka katika ibada misimu mbalimbali. Ta'dhiman fiha tu'azzamu fiha tilka mudhaafa, inazidi ule ukubwa wa yale malipo ambayo watu wanayapata. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika misimu, basi achilia mbali.